Dibozi Manuva. Yeah. Dibozi Manuva. Yeah. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Sikia kaka, maisha ni paka vile.
Vipi? Madrid umempa?
Vipi? Mbona unachana kimekuramba eh?
Ah, upuuzi huu. Fanya twende kwa binti yetu tukamtoe upepo.
Hebu fanya utulie kwanza bibie. Wakati ulipokuwa ukikagua mkeka wako mimi nilikaa kimya, sija kubugudhi. Ah, kudadadeki.
Vipi? Tayari eh?
Da! Yaani nilikuwa tayari nishapiga mshindo, sema wakaja manio karibu kila kitu.
Twende kwa binti yetu tukamtoe upepo.
Na sikati tamaa nakwambia. Najua ipo siku nitapiga mshindo kama nilivyopiga mwaka 2015.
Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva. Tika kolela. Dibozi Manuva. Oza mwana mobali. Dibozi Manuva.
Baba, mama. Ndio tushafika sasa. Maana Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka na maneno matupu hayaleti pesa.
Na ndio maana tumezifuata huku huku. We mtu gani lakini usipenda kusaidia wazee wako?
Jamani, kwanza shikamooni.
Marhaba.
Marhaba.
Na pili, mimi siwasaidii kivipi wazee wangu jamani? Mbona kila mwisho wa wiki namtuma Haruna awaletee mahitaji ya ndani pamoja na pesa kidogo.
Hapo sasa ndo unapokosea. Unamtumaje mtu atuletee sisi mahitaji? Kwani umeambiwa sisi wenyewe hatutaki kuemea?
Sisi tunataka pesa wenyewe tukaemee wenyewe. Sio unatuwekea mchele ndani na pesa kidogo.
Pesa? Niwape pesa ili mumpelekee muhindi kwenye kubeti, halafu muendelee kunililia shida? Hilo hapana.
Nilijua tu kuja huku tunapoteza muda.
Jamani wazee wangu, hebu karibuni ndani kwanza ili kama kuna mazungumzo yoyote tukayafanyie huko.
Hakuna anayetaka mazungumzo hapa. Kama utupi pesa, basi wacha sisi tuendelee kujidhalilisha kwa watu. Si ndio unachokitaka? Mke wangu, wacha nende kwa yule mtu nilokueleza nikajaribu kama nitapata chochote.
Sawa.
Day 7, day 7, Lord Kanani.
Za saizi mume wangu.
Vipi baba, kwema?
Salama mke wangu. Sio kwema.
Vipi? Umefanikiwa kupata huo mkopo?
Nifanikiwe wapi? Manake mimi tangu sijatoka hapa nilikuwa nishajua tu huko ninapokwenda sintopata chochote. Kwa sababu kama binti yangu mwenyewe tu akumzaa, tangu tupo kijijini tunaimba wimbo huo huo tu, pesa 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 pesa, na hatupati. Ndio tukapate kwa mtu baki.
Irene.
Abe mama.
Unaona lakini babako anavyodhalilika huko nje, wakati binti yetu upo na una kazi ya kukupatia mshahara.
Naona mama, ila mimi sio kama nawanyima.
Ni vile tu nahitaji mwachane na hizo habari za kucheza kamari, lakini siku nikithibitisha kuwa mmeachana na hayo mambo, mtafurahi tu wazazi wangu.
Haya, maamuzi ni yako. Ni kweli kuna mtu ulienda kumkopa au mikwala tu nataka binti ajione mkosaji?
Atoke wapi bibi wewe? Mikwala tu nimeenda kurandaranda huko ili ajisikie vibaya na sasa hivi nimerudi.
Lakini mwisho wa siku mpango umebuma. Mtoto mchoyo huyu atakuwa kaitoa kiumeni roho mbaya yake.
We koma we. Sisi kwetu roho zetu ni safi kama kiganja cha mtoto mchanga. Hiyo roho mbaya na chuki atakuwa kaitoa kikeni.
Kaitoa kiumeni.
Kaitoa kikeni.
Kiumeni.
Kikeni.
Kiumeni.
Kaitoa kikeni.
Kiumeni.
Jamani, mbona kikeni mara kiumeni mnamaanisha nini?
Eti Elini binti yangu, kwani Temeke ni kikeni au kiumeni?
Ah, ni kiumeni kwa kina Keiara, Doro na Jumanecha.
Ndiyo, sasa je? Ehe, we mzee, tunafanyaje sasa kupata hela za huyu kiumbe mzito?
Njia zote tayari tumekwisha feli. Sasa hapa limebaki jambo moja tu.
Lipi hilo?
Za asubuhi mama.
Salama, tumeamkaje?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba.
Yaani baba, sikutegemea na wewe kama ungenifanyia hivi.
Mume wangu. Mume wangu.
Baba. Baba.
Mume wangu.
Baba.
Mume wangu. Mume wangu.
Eti mama, kwani baba amepatwa na nini?
Ni mambo ya kimila tu haya. Kutakuwa kuna kitu kitakuwa kipo sawa huko mizimuni mwao. Lakini usijali, ni swala la muda tu. Atakuwa sawa.
Sawa, hapo sasa nina amani. Acha nikajiandae niende zangu kazini.
We, hebu ngoja kwanza. Kwani babako alikufanyia jambo gani mpaka ukaamua kumwambia yale maneno pale nje?
Si aliuza kile kiwanja chake cha vigwaza nipate ada ya kuendelea na masomo yangu ya chuo. Mlidhani sintojua eh?
Tena siku zote mzazi yuko tayari kufanya lolote ili mtoto wake afikie malengo. Ila sasa hiyo mitoto yenyewe kulipa fadhila ndiyo mtihani.
Msijali wazazi wangu. Kuna jambo nalifanya likikamilika Mbona mtafurahi tu sana.
We baba Elini, vipi ulifanikiwa? Niambie mzee mwenzangu. Kwanza hiyo pesa shilingi ngapi?
Hata najua basi, lakini kwa makadirio inaweza kuwa 200,000 au 300,000.
We! Sio kwa mapesa hayo. Kwanza nataka nikanunue tenge mama. Yaani huko kijijini watanitambua. Hebu zitoe basi tuzione.
Ah, we, mambo yenyewe ndo kama hivi akitoka huko ndani. Sikiliza. Mimi kitu cha kwanza kabisa nataka nikaweke mkeka wa shilingi 60,000.
Hapo hapo kwenye mkeka nataka niweke mkeka wa 100,000.
Mkeka wa 100,000? Kwa pesa ipi? Hii hii au kuna nyingine?
Hiyo hiyo.
Mimi niko sela ya pombe tena, manake pale kijijini vianzi. Nikitoka vianzi, nikishamaliza kukinukisha naenda Vigwaza. Kote huko kila nikienda naingia kwa mama muuza tu. Leo mama muuza huyu, kesho mama muuza yule. Yaani nahakikisha napiga mitungi mke wangu vijiji vyote hivyo.
Hela ishaisha. Binti yako huyo.
Ehe, vipi hali yake sasa hivi?
Ah, bado kwa kweli.
Au tumpeleke hospitali? Ngoja nimuite mwenye bajaji.
We, acha. Acha kabisa. Au unataka kumua babako na masindano? Nimeshakwambia huyu anasumbuliwa na mizimu ya kwao. Ukitaka kumuingiza na mambo ya kihospitali hapa, unataka kumpoteza.
Makubwa. Mimi acha niwahi kazini. Kwa lolote utanijulisha kwa simu.
Ailini, njoo mara moja. Binti yangu, kama nilivyokuambia, baba yako hapa akija kuzinduka hatakiwi kuhusishwa na shutuma yoyote. Maana yake hapo anaweza akapata tena mshtuko yakamkuta kama alivyomkuta. Sawa?
Mama bwana, yani unavyosema hivyo utadhani mimi napenda babangu awe katika matatizo.
Haya, mimi nimekwambia tu, maana mkawinye. We mzee, we mzee Dibozi.
Vipi? Kishaondoka?
Ndiyo, kashaondoka.
Sasa ngoja nikatume pesa kwa mama Muza kumlipa lile deni lake la pombe, halafu nimuongeze na pesa nyingine ya kuweka bili ya mwezi mzima, ili tukirudi sisi ni kupiga mitungi tu bila kudaiwa.
Ehe. Ukanitolee na mkeka wangu. Ila Madrid usiweke, niwekee Leicester City.
Au vipi? Haya, poa basi.
Mama.
Abe. Vipi? Mbona mapema hivi? Umeenda kweli kazini?
Sikwenda kazini mama. Uliponiambia kuwa baba anaumwa na tiba yake haipatikani hospitali, nikaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Naamini baba atapona. Vipi? Na mtu mwenyewe yuko wapi?
Baba, mume wangu.
Baba.
Mume wangu.
Baba. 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 Nilikwambia mganga, babangu hali yake si nzuri. Baba.
Sasa ngoja niulize mizimu ya kwetu. Daktari Nanah, Daktari Nanah.
Amalohe amami, amalohe shida gwa. Amalohe amami, amalohe shida gwashe. Nimeshapata suluhu ya kudumu. Huyu mzee anaumwa sana, anasumbuliwa na jini mchafu katika mwili wake ambaye hapatani na mzimu wa kwao, na ndo anapelekea huyu mzee kuzimia mara kwa mara.
Mganga, fanya umtoe huyo jini mchafu mume wangu.
Sawa, sawa.
Anamsumbua sana mume wangu.
Naomba kisu, naomba kisu.
Kisu?
Cha nini?
Nataka nimnyofoe upepo mchafu katika mwili wa baba yako.
Ndo kisu jamani. Mbona sijawahi kuona uganga wa hivyo?
Mama, hebu tumwache mtaalamu afanye kazi yake.
Sasa nisaidieni kumvua nguo.
Nguo tena? Nguo tena zinahusiana nini jamani?
Usihoji mama, tufanye kama anavyotaka mtaalamu.
Hebu ngoja kwanza. Kwani wewe jini mchafu kakaa wapi kwenye mwili wa mume wangu jamani?
Yupo kwenye vigorori vya uzazi.
Ndio mnavitoaje?
Tukivinyofoa hivyo vigorori na tatizo linakuwa limeisha.
Wewe koma ukomae upate mke uzae, alafu atokee mtu aseme anataka kunyofoa vigoroli vya uzazi, ndio uone uchungu wake.
Tulia baba, utibiwe.
Nitibiwe nini? Siumwi. Siumwi sasa.
Mnashangaa nini? Hiyo mume wangu haumwi.
Umetisha sana mwanangu. Kumbe tukupaki lingo unaweza kuwa mganga kweli eh?
Mimi najifunzaga kila siku kwenye Bongo Movie.
Najua kila kitu mlichokifanya wazee wangu. Niliamua kukaa kimya ili niuone mwisho wenu.
Ndai 7 Ndai 7 Lord Kanani.
Yaani baba, sikutegemea na wewe kama ungenifanyia hivyo. Tangu hapo nikaanza kwenda sawa na drama zenu zote kana kwamba sijui kitu. Lakini kiukweli najua mipango yenu yote mpaka kufikia hapa. Sasa hata hizo pesa mlizoniibia zilikuwa kwenye mipango ya maendeleo niliyoiweka kwa ajili yenu. Na moja ya mipango hiyo ni kumalizia ujenzi niliokuwa nimeuanza kule kule Vigwaza.
Ujenzi?
Vigwaza?
Ndiyo, nilikuwa nawajengea nyumba ya kisasa na nikapanga nisiwaambie mpaka ikamilike. Niliguswa sana na kitendo chenu cha kuuza kiwanja kule Vigwaza ili kuniendeleza na elimu yangu ya chuo.
Tusamehe binti yangu. Basi uendelee tu kutujengea nyumba ili sisi tukaishi maisha ya kifahari kijijini.
Pesa mlizoniibia zilikuwa ni rejesho langu kubwa na la mwisho kwa mkopo wa hapo awali. Nilipanga baada ya kurejesha nichukue mkopo mwingine ili kumalizia ujenzi sehemu iliyobakia.
Jamani Irene, si ungetuambia tu kwamba tumekuibia pesa zako tukurejeshee, sisi tungekupa.
Hapana mama, hamkunilea hivyo. Mlinifundisha kuwa mkubwa hakosei, hivyo nisingeweza kuwaumbua wazazi wangu.
Uzi wako. Airini, hebu leta hicho kisu. Nyo.
Dibozi Manuva. Yeah. Dibozi Manuva. Yeah.